Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili, mubashara kabisa hii asubuhi na mapema unaweza kupata haya magazeti hapa hapa Ngosha TV, ikiwa ni tarehe 25 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2020. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa yaliyojiri hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Sport kata kiu na michezo na burudani, kurasa zake za mbele siku ya leo inatujuza kwamba Chama kishindo kinakuja. Huyo ni Francis Chota Chama Mwamba Rusaka adai kishindo kinakuja. Senzo naye afichua Simba kumtaka Kaze. Aha, hilo sakata hilo katika Premier League leo Jumapili, huko Premier League leo Jumapili saa 4:15 usiku itapigwa ile game la Arsenal FC vs Leicester City katika uwanja wa Emirates. Hilo game litapigwa manguli wawili wa Arsenal na Leicester City watakutana katika uwanja wa Emirates. Game ile itapigwa saa 4:15 usiku. Okay, naam. Huyo ni Sven naye aachia kauli ya kushtua. Ni ipi? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa zaidi. VPL leo Jumapili ni Polisi vs Biashara United ambayo game itapigwa saa 10 kamili huko barani, huko jijini Arusha. Yanga Sports Club nao yapindua matokeo Mwanza. Yanga Sports Club yapindua matokeo huko jijini Mwanza. KMC vs Yanga leo Jumapili, game itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya CCM Kirumba. Okay, Biashara na United leo Jumapili ni Polisi na Biashara United ambayo game itapigwa saa 10 kamili huko Arusha. Aha, wametua Mwanza. Au ni Dar es Salaam Young African vs KMC watakipiga leo jijini Mwanza hapo. Kanda ya Ziwa watarindima wa manguli wawili. Huko tuweze kuona nini na nini kitakachojiri katika viwanja vya CCM Kirumba. Okay, gazeti la Mwana Sport ili kata kio michezo na burudani, tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba usiyempenda kaja, hiyo ni Arsenal, kazi mnayo, Van Dijk ndo kaja hivyo. Huyo Vardy ndio kaja hivyo, katua huko jijini, huko katika klabu hiyo ya Arsenal badala ya Vardy. Okay, naam. Europa League ya Alhamisi Oktoba 29 ni Arsenal vs Dundalk ambayo game itapigwa saa 5 kamili usiku. Okay, tukiachana hilo gazeti la michezo, Mwana Sport kata kio michezo ya burudani, tuangalie gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba tukianza na mahubiri ya Jumapili, muumini anatuambia nini? Anasema kwamba tatizo nini safari ya imani? Tatizo nini safari ya imani? Mhubiri huyo, pasta mwenyewe hapa anaweza kutujuza kindani zaidi katika ukurasa wa 9 utapata hiyo taarifa zaidi. Kwenye habari nasema uchaguzi unakuja na hofu Ivory Coast. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Lissu alia rafu neki wajibu, ni mada yake kuhusu kuwapo kwa wapiga kura wasio na sifa vituo hewa vya kupiga kura. Neki yasema kuna kikundi cha watu kinachozusha mambo ili kutoa taharuki za wadau wa uchaguzi. Okay, naam, mambo ya uchaguzi hayo. Ubinafsaji mashirika unaua JPM awaambia viongozi wajao. Naam. Mwinyi naye amalizia kampeni Pemba akiahidi kuboresha bandari. Halima Mdee naye asimulia saa 9 mikononi mwa polisi. Habari hiyo utaipata pia katika ukurasa wa 5. Naam. Kwenye jamii 15 wafa ajali ya basi Kagera, rais atuma salamu za rambi rambi. Naam, 15 wafa ajali ya basi huko mkoani Kagera, rais atuma salamu za rambi rambi. Gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma kwa upande wa michezo na burudani natujuza kwamba silaha 6 Yanga ikivaa KMC. Okay, naam. Real Madrid yaitandika Barcelona 3-1 kwao. Zifane apumua.
Hiyo ni Real Madrid jana waitandika Barcelona bao 3-1, Zifane naye apumua. Okay, tutendo gazeti tuongee gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumapili leo asubuhi na mapema mubashara hapo napaka magazeti haya haya anasema kwamba saa 72 kusuka kunyoa uchaguzi mkuu 2020. Aha, idadi ya majimbo ya uchaguzi mkuu 2020 zote utapata hapo hapo. Tanzania bara majimbo ni 214, Zanzibar ni majimbo 50. Idadi ya majimbo yote ya uchaguzi mwaka 2020 ni 264. Okay, pia na idadi ya wapiga kura utaipata humo humo katika gazeti lako la Tanzania Fikra ya Kinifu. Hapa anasema kwamba JPM awamwagia sifa Lowassa na Dr. Slaa. Okay, napendeza. Gazeti la Tanzania ili tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba sare yazidi kuiporomosha Manchester City. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 23. Huko Dar es Salaam Young African mambo yazidi kunoga. Okay, hapa anasema kwamba hapa tatosha. Ni vipi au ni wana Jangwani wakiendelea kujinadi katika hizo milindino. Okay, tukienda gazeti, tuende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linatujuza kwamba hoja za mafanikio zaibeba CCM. Okay, JPM kubinafsisha reli, ndege na meli ni dhambi. Meli ni dhambi. Kwa JPM kuhusu swala zima la ubinafsishaji amesema kwamba meli, ndege ni dhambi. Okay. Naam, 15 wafa ajalini Kagera. Dr. Mwinyi afurahia mapokezi, ahidi makubwa Pemba. Akemea wanasiasa wanaochochea fujo. Okay, gazeti la Habari Leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Ben Pol abadili dini awa Muislamu. Huyo ni Ben Pol abadili dini awa Muislamu. Taarifa kindani zaidi utaipata pia katika kurasa wa 21. Moto ule ule Kaze, huyo ni Kaze striker wa Dar es Salaam Young African, asisitiza kwamba moto ni ule ule. Nako kule Real Madrid ya izima Barcelona. Real Madrid ya izima Barcelona baada ya kupiga bao 3-1. Mbeya City nao yaonja ushindi ligi kuu. Okay. Tukienda gazeti, tuangalie gazeti la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba Dr. Hussein Mwinyi aweka mkakati kuharakisha maendeleo huko Pemba. Mpango ni kuhakikisha sehemu zote mbili za visiwa zinakwenda sambamba kimaendeleo. Naye Tundu Lissu ajiandaa kufungasha virago kukimbilia Ubelgiji. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 3. Naam, hapa sema kwamba Dr. John Pombe Magufuli ataka jimbo la Karatu lirudi CCM, ahidi kuleta mageuzi makubwa ya maendeleo, amtaka Dr. Slaa aliyekuwa mbunge makini, anataka wananchi wamchague mgombea wa CCM Daniel kwenye kiti hicho. Okay. Nauli ya treni Dar Arusha sasa kurenga wanyonge. Hiyo ni nauli ya hiyo reli mpya ambayo imefunguliwa Dar Arusha, iweze kuwa katika kimo cha chini ili iweze kulenga wanyonge. Ajali yasababisha vifo watu wa 15, majeruhi ni watu 20. Hiyo ajali imetokea kule mkoani Kagera. Ajali yasababisha vifo watu 15, majeruhi 20. Gazeti la Mzalendo ilitugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba wakala wa Ozil afunguka. Afunguka nini? Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 22. Pointi 11 KMC wao wana pointi hizo baada ya kucheza michezo yao hiyo 7. Mechi ya kibabe KMC vs Dar es Salaam Young African, Karionsi Mapinduzi kuikosa. Okay. Hapa sema kwamba Musa Zungu aipongeza Yanga kwa kutoa mtoto na mama yake. Aha, hao manguli wa michezo na burudani wakiweza kutambiana hapa na pale. TPBRC ya mpa mitano Rais Dr. John Pombe Magufuli. Jamvi la habari kurasa zake za mbele kabisa panajuza kwamba Magufuli atuma salamu za rambirambi vifo watu 15 ajali huko Kagera. Hizo ni salamu za Dr. John Pombe Magufuli huko Kagera kuweza kutuma hizo za rambirambi ajali ya vifo ya watu 15 huko mkoani Kagera. Tiketi ya Tundu Lissu kurudi Ulaya hii hapa ni ya kumrudisha Ubelgiji alikotoka baada ya kufeli kwa jaribio lake la kutaka kutetea Vurugu nchini. Ni sehemu ya mpango wake kuleta vurugu na kisha kukimbia akiwaachia matatizo wa Tanzania. Wanaharakati waonya wananchi kutoingia kwenye kumuunga mkono. Mwenyewe akiri kuondoka Dar es Salaam Desemba 18 mwaka 2020 kuelekea Brussels, Ubelgiji, akipitia Addis Ababa, Ethiopia kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia Airlines. Taarifa hiyo kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, hapo tiketi hapo ikionyeshwa hapo kwamba Ethiopia Airlines ET 84H tiketi namba T071758567698 kuondoka GNA saa 10:45 jioni kutua Addis Ababa saa 1:25 usiku, kuondoka Addis Ababa saa 5:45 usiku, kuwasili Ubelgiji saa 5 na dakika saa 5 dakika saa 11:15 alfajiri. Okay. Nataka TRC iweke mfano Afrika Magharibi. Ni nani? Ni John Pombe Magufuli aweka wazi mpango wa kuimarisha zaidi usafiri wa treni nchini baada ya uchaguzi. Ahidi kununua vichwa vya treni 57, mabehewa 800 ya mizigo na 37 ya abiria. Azindua rasmi safari za treni Dar to Arusha baada ya miaka 30. Kindani zaidi ya taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 4. Jamvi la habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba KMC yaitambia Yanga. Hiyo ni KMC yaitambia Dar es Salaam Young African, huku Simba Sports Club wana kazi kesho na Wajeda. Simba Sports Club nao kesho wana kazi na Wajeda, na maana wataonana face to face na JKT. Naam, okay, yao ni KMC wakitambia Dar es Salaam Young African siku ya leo baada ya kwenda rusha kete yao hiyo katika viwanja vya CCM Kirumba siku hii ya leo. Tutaona huo mtanange au manguli kabisa wakiweza kupambana na kuweza kujitafutia pointi katika ligi kuu Tanzania bara. Na ndugu mpenzi wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo tulikuwa siku ya leo, siku ya Jumapili asubuhi na mapema mubashara unapata magazeti hapa hapa, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe iweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zote kindani zaidi, bila kusahau katika Premier League leo Jumapili ni Arsenal na Leicester City au wababe watakutana. Naam, hapo vipi ero Jumapili hapo ni Polisi Tanzania vs Biashara United ambayo game itapigwa saa 10 kamili huko jijini Arusha. Nao Dar es Salaam Young Fan yapindua matokeo Mwanza. Nao da wakikutana na KMC Dar es Salaam Young African vs Yanga, ambayo game itapigwa Jumapili saa 10 kamili jioni katika viwanja vya CCM Kirumba. Basi mpaka hapo sina ziada, na watakieni Jumapili njema asubuhi na mapema mubashara kabisa iliyo tulivu. Basi nawatakieni Jumapili njema na asanteni sana.